Kama leo ningeomba tu serikali, hasa wale ambao walipata madhara vitani, wale walioumia vilema, wengine waliacha yatima, basi serikali ijitahidi. Tunajua nchi yetu haina fedha nyingi, iwasaidie hawa walioumia, maanake wengine madhara ya vita ni makubwa. Iwasaidie kiasi ambacho wanaweza, tutafarijika wote, hata wale ambao tumerudi salama, na wao pia watafarijika, ndugu zao watafarijika, na taifa litafarijika.
Ni kitu gani ambacho hutoweza kukisahau kwenye maisha na harakati zote kwa ujumla?
Kuna mtu alipeleka taarifa wakati wa vita vya Kagera kwamba nimekufa vitani, kwamba nimetekwa na adui, nimekatika miguu yote na nimekufa. Kapeleka taarifa nyumbani kwangu, familia yangu ilikuwa pale Lugalo, na walianza kulia kwamba baba amekufa, lakini baadaye wakajua kwamba mimi ni mzima. Na baada ya kuteka Kampala niliruhusiwa nirudi Dar es Salaam kwenda kujionyesha kwenye familia kwamba nipo. Walipokea vizuri kwa mshangao.
Pamoja na changamoto, lakini kuna wakati unaweza ikatokea ukafanya kitu mwenyewe ukajisikia kufurahi. Ni jambo gani ambalo limewahi kukufurahisha?
Kilichonifurahisha ni wakati Msumbiji wanapata uhuru. Na kabla hawajapata uhuru, Rais Samora alikuja kuaga Nachingwea, mimi nikiwa kamanda kule. Kwa hiyo nilifurahi kuona kwamba sasa wanakwenda kupata uhuru wao, na sisi kazi zetu za kusaidia ukombozi wa bara la Afrika itapungua. Hii inifurahisha.
Tunapozungumzia mashujaa, una picha inakuja kwamba ni watu wa zamani sana, lakini umenitajia pia umri wako ni mkubwa, lakini nakuona bado ni mtu mwenye nguvu. Nini siri ya mafanikio?
Maisha yote anapanga Mungu, lakini pili, mtu mwenyewe lazima ujilinde, ujitahidi kufanya mazoezi. Kwa mfano mimi nafanya mazoezi, lakini nafanya mazoezi ya umri wangu, sishindani na mtu.
Na pia mchezaji wa basket.
Kila siku nafanya mazoezi na nimefanya michezo mingi, shabaha napiga mpaka leo, nilikuwa mchezaji mzuri wa basket. Kwa hiyo haya yamenisaidia nilale mapema, nifanye mazoezi, nipumzike, nile kiasi, maana kula ovyo nako kuna shida.
Azam TV, burudani kwa wote.